Mnaenda kwenye jamii, wahitimu mliomaliza, nategemea kusikia na kuona yafuatayo. Kwanza kabisa, mzingatie uadilifu, lakini uzalendo tuweke mbele. Sitapenda wala kusikia wala kuona kwamba waliohitimu hapa pamoja na mafunzo mliopewa ya kizalendo niwasikie tena na ninyi mmejiunga katika uhalifu. Tunategemea mkawe chachu ya kuongeza kasi ya usalama katika jamii, lakini kuongeza utulivu na amani katika jamii. Mkaishi kiapo chenu. Kiapo chenu kimejitosheleza kabisa kuwaelekeza kitu gani mnatakiwa kufanya, ni namna gani mnapaswa kwenda kuishi. Kwa hiyo itoshe kusema mkakiishi kiapo chenu. Nasema haya kwa makusudi kwa sababu watakaokengeuka na kuona kwamba tumewategemea kwenda kutuonyesha uzalendo, ulinzi na usalama, wao wakaenda kinyume chao, basi sisi hatutakubali kama serikali, tutachukua hatua. Basi niwaombe sana miyazingatie, lakini miyaishi mlioyafunza. Tunawategemea sana katika taifa, tunawategemea sana katika kata mliotoka, tunawategemea sana katika jamii zenu. Ninyi wenyewe mtakuwa tayari mmeshapata mafunzo ya ukakamavu kwa ajili ya kujilinda ninyi na familia zenu, lakini pamoja na kulinda jamii inayowazunguka, lakini wilaya na taifa kwa ujumla. Mtakuwa mstari wa mbele kufichua vitendo viovu katika jamii ili sasa tuweze kukabiliana navyo. Niwaombe jamii, nitoe wito kwenu, yanapotokea mafunzo kama haya katika kata zenu, tuwashauri vijana wetu waende kujiunga na mafunzo haya. Kwa hiyo unaweza ukawa unamtorosha kijana wako, kumbe angepata mafunzo ingekuwa tayari umeshapata ulinzi katika familia yako. Mtu atakapojua pale ni nyumba ya askari wa akiba, itakuwa ajipange mara mbili kwenda kufanya uhalifu katika nyumba hiyo. Kwa hiyo hiyo ni faida kwenu, lakini na katika jamii inayowazunguka. Nitoe wito kwa wananchi, tuache hiyo tabia ya kuwakatisha tamaa vijana wetu na kuwaficha wasiingie katika mafunzo haya. Lakini nitoe wito kwa vijana, tujiunge katika mafunzo haya. Tumesikia faida nyingi za kujiunga katika mafunzo haya, ni pamoja pia na kufundishwa ujasiriamali. Mtu akitoka hapo anakuwa mzalendo, anakuwa mwadilifu, lakini pia anapata mbinu za kuweza kujitafutia kipato kwa njia ya halali. Nkwenda we! Wahitimu oye! Kyerwa safi! Safi. Nisingependa kumaliza kuongea nanyi bila kuwapongeza wenyeviti wetu wa vijiji na vitongoji. Nawapongeza sana, naamini mmesha hapa tayari ni wenyeviti rasmi. Niwapongeze sana kwa ushindi, hongereni sana. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Kyerwa kwa kwamba zoezi la ulinzi na zoezi la uchaguzi lilifanyika katika wilaya ya Kyerwa kwa hali ya amani na utulivu. Asanteni sana kwa kuwa na utulivu, niwashukuru sana. Lakini niwaombe sasa, uchaguzi umeisha, tuondoe tofauti zetu, tuendelee kuijenga Kyerwa yetu, tuendelee kushirikiana katika jamii, lakini katika masuala ya kiuchumi tuendelee kuijenga Kyerwa yetu. Tofauti za uchaguzi tuachane nazo. Kyerwa oye! Kyerwa safi!